Baadaye aingie Tsavo ndo atafahamu yanawezekana kule Kilifi. Tuangazie masuala mengine ya elimu ambapo chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kimeitaka serikali kuandaa kikao na vijana wa Gen Z kutafuta mbinu mwafaka itakayotumika kutimiza mahitaji ya vijana badala ya kuandamana. Kulingana na viongozi wa chama hicho, maandamano yanayoshuhudiwa nchini yanasababisha maafa ya vifo huku sekta ya biashara ikiathirika pakubwa. Wanafunzi hao wameitaka idara husika kubuni jopo litakaloangazia changamoto wanazozipitia vijana ili kutoa suluhu. Walizungumza haya kwenye kongamano la vijana kutokana na ngazi za kaunti hapa Nairobi kujadili ripoti kuhusu vijana itakayowasilishwa katika afisi ya rais hivi karibuni.
The recent wave of protests across Kenya reflects the deep frustration of young people over issues such as unemployment, education access, cost of living, and governance. While these demonstrations have amplified youth voices, they have also led to unrest, division, and loss. ACSAP Kenya unequivocally distances itself from violence, chaos, and any external forces seeking to exploit youth energy for destabilizing agendas. We are faceless, tribeless, and fearless, but we are not leaderless, reckless, or without purpose. We urge all young Kenyans to embrace a generational ceasefire, withdrawing from disruptive protests and joining us in a structured, peaceful advocacy to transform pain into purpose.
Kenya's youth are the heartbeat of this nation, and their voices must shape its future. We call on His Excellency the President William Ruto to endorse the National Youth Dialogue Task Force and appoint a liaison coordinator with ACSAP Kenya. Let us convert protest into policy, unrest into unity, and frustrations into opportunity.
Tusalie kwenye elimu, wanafunzi